Niambie Sanya.
Mambo vipi bro? Shwari?
Wakaa ndugu yangu, nipe maelekezo.
Upo wapi ndugu yangu? Da.
Wakaa, nipe maelekezo kaka.
Upo wapi ndugu yangu? Na kitu nataka unishauri kidogo yani da, matatizo ndugu yangu ya maisha haya ndugu yangu haya yani da.
Matatizo gani kaka?
Ah, matatizo gani ndugu yako? Mimi naweza nikasumbuliwa zaidi ya mapenzi ndugu yangu, mimi mpaka nakutafuta wewe leo naanza kukuelezea mambo.
Ah, umefika.
Eh?
Umeachwa.
Ah, nimeachika ndugu yangu. Yaani sasa sijui nimeachwa. Sasa mwanangu da.
Niambie.
Nilikuwa na mtoto mwanangu, semaji mama fulani. Sasa mimi ansikia nakujua. So nakwambia vitu vyangu afu baadaye Wasafi nzima navikuta.
Ehe, nipe maelekezo.
Sema sasa ndo maelekezo ndo hivyo sasa, ule bi mkubwa nini akanikuta niko na mtoto mwingine mbichi.
Ehe.
Kamaindi kasitisha kila kitu mwanangu. Kodi yenyewe ndo imeisha, sina sielewi. Sasa unanishaurije au mimi nibembeleze penzi kule au ni?
Kama una shida ya mahusiano yalilie. Unajua uzuri wa mahusiano ya mabibi mkubwa wale, yani ukililia anakurudia, ukilikataa anakukataa.
Kwa mimi nataka nifanyaje ndugu yangu hapa?
Mrudie bosi, bosi anunui, bosi haachwi. Ushaona bosi anaachwa?
Unacho? Aache basi.
Bosi haachwi. Bosi haachwi, bosi anaelezewa tu. Kwani amekuta waniowanyo.
Man, ametumiwa picha mwanangu da.
Sasa mwambie hapo ni swala la kumuelezea, mwambie wewe unajua uzuri una advantage ya kipindi. Sasa akaambia kilikuwa ni kipindi.
Yaani nimwambia tena kipindi.
Naam. Kilikuwa ni kipindi hapo unamtafuta yule demo unashinda hata demo. Nguo zile zile, unamtafuta demo mbebo avae vile vile, nguo zile zile, mchukue kameraman piga tu hata clip kamoja cha demo, mumpelekee beja. Maana ilikuwa ni nanili. Ilikuwa ni kipindi ni hiki hapa. Huyu dada alikuwa anajadili naye namna ya script itakuwaje na kila kitu. Kwa pale watuona ilikuwa ni kikao cha script.
Afu hiyo kama kweli hiyo sasa da, sasa atarukaje?
Hapo na
Maana ule lazima aone, maana ule anafuatilia mwanangu vipindi vyangu vyote YouTube mwanangu.
kuruka vipi? Sasa unaambia iko hivi hivi. Vipindi sio kama mimi napanga viruke au visiruke. Mimi kazi yangu ni kuvishoot na kuwapa ofisi. Ofisi ndio inachagua kiruke lini hiki lini. Sio kazi yangu hiyo. Mimi nishashoot nishapeleka.
Kweli. Ndio.
Hiyo ni taasisi. Kazi mimi ni presenter, sio Diamond, sio mtu wa transmission, sio cameraman, sio editor. Wao ndo wanaamua. Kila kipindi kishaeditiwa, nusu ya clip hii hapa. Unapata clip hata ya dakika moja tu kwamba yeye kipande na mekudia kama sio unamtaka clip, unarekodi kwenye TV unampa hiki hapa. Kwamba kilikuwa kinaeditiwa kwenye kompyuta hiki hapa. Basi.
Bonge la idea hiyo. Alafu mimi ndo maana nikasema acha nikucheki bro, mawazo yako mapana. Sasa huyu demu wangu naye sasa yeye atakubali? Namfanya naingiaje naye kwake? Kwa sababu ule naye sitaki kujua kama nipo.
Unamwambia ya kwamba sikiza baby, kuna idea nayo ya kipindi. Hakitoruka. Na watu nimuoneshe Diamond kipindi cha Wasafi Beti kwamba Wasafi Beti shoot hivi. Nimuoneshe tu sample, tutapata hela basi. Mwambie akiruki kabisa, yani akiruki ni kama demo, tutafuta mtu wa kushuti naye. Basi.
Au nifanye hivi, au nifanye hivi.
Hivyo.
Hiyo njia unonipa ni rahisi sana. Au nifanye wakati naenda kushuti Jumanne hivi ni kweli namtia hata kwenye intro tu, afu anaruka yani. Unajua ile kama nimekutana naye nini afu unajua zile. Afu anaruka yani hata ule niki screenshot nikimtumia sina kwa fresh.
Kitu cha hiyo ni kitu of course.
Kwa hiyo nifanye ipi sasa, yako yangu?
Zote mbili, yani mradi aonekane kwamba hiyo ilikuwa ni sehemu ya kazi, kikao ni cha kazi. Kwa kutokea hapo na kuendelea, chochote ambacho kiona ajue ni kazi. Mwambie mimi kipindi changu kinahusisha wanawake, kinahusisha jinsia zote, si kifanye mawaidha.
Da, umetisha sana mwanangu Hanscana, umetisha sana bro.
Lakini vibaya zaidi kinahusisha mtaani, kinahusisha hotelini, kinahusisha sehemu zote. Mimi nafanya prank. Prank naifanya kokote. Ila kuna nikogee sije prank. Wanamwambia kosa la kwanza ni kukubali kosa. Yaani kosa la kwanza ni kukubali kosa. Ni bora kosa lako kuliko kukataa kosa kuliko kukubali kosa. Ni kwamba bora uonekane mbishi kuliko uonekane umekubali afu unatubu.
Kweli utakuwa mnyonge.
Yaani kwenye mapenzi bora uonekane wewe ni mbishi kuliko uonekane kwa nini ukakubali, kwa uonekana kwa nilifanya lakini nisamehe. Bora useme sikufanya afu kwa wewe mbishi sana. Kwa kosa lako ni wewe ni mbishi.
Lakini sio kukubali.
Sio tu kwamba kosa tu lingine, kosa wewe ni mbishi.
Basi mimi nitakujulisha kila kitu ambacho kitatokea. Ngoja nifanye hivyo afu mimi nitakujulisha kila kitachotokea.
Haya mama mjao.
Hanscana.
Sema Hanscana na kamba. Yaani kitendo cha kusema mchukue yule dada kashuti naye, sawa, alafu na nguo zile zile, alafu mwambie kwamba tulikuwa tunashuti alafu material yamekuwa changanyikeni.
Na nguo zile zile.
Hanscana muongo.
Changanyikeni.
Kwa
Hanscana kamwaga silaha zake zote.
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 Kwa ndo anapofanyaga kwa
Silaha zake za creation na
Hanscana ni kaka, kamshauri mdogo wake.
Director. Sema ma director.
Nasema hivi.
hapo huwezi amini hicho alichokushauri hicho ni script ya video.
Kwamba alishaifanya.
Naomba tuzingatie swala moja. Kosa la bwana ni kukubali kosa.
Kwanza
Yaani kukubali, bora uonekane mbishi kuliko uonekane kweli umefanya.
Bora uonekane mbishi.
Umekosea.
Ndio mnavyofanyaga eh.
Unakubalije? Ni hivi.
Lakini
Ngoja, ni kwamba mimi
Okay.
Hatujakubaliana.
kiukweli nilikuwa na shuti na ile pale nilikuwa nafanya pranki.
Ushuti nini? Hiyo ndio kwenye kosa la kudanganya. Sema mimi kitu ambacho huwa kinanikata sana kwa washikaji wengi wa Afrika au wa Bongo. Sijui ni wapi.
Nini?
Mshikaji ukiwa na tatizo, washikaji zetu wote huwa lazima waje na solution. Yaani hawezi kukwambia mwanangu ili tatizo.
Au hapa kweli
Haiwezekani.
Yaani lazima tu atakuja na kinjia njia, wewe fanya hivi fanya hivi.
umezingua.
Wakati yeye yake anamshinda. Kwa mfano yeye
Yaani anaweza kukushauri ile hawezi kujishauri.
yaani anakupa ushauri kumbe naye yuko kwenye experiment. Yaani anaona kabisa hivi kweli nje itafanya kweli.
Hii itawekona.
Lazima mwana akupe njia. Mwana hawezi kukuambia eti wewe uache kitu ambacho kama pale alivyosema. Tajiri anafanya nini? Anuniwi.
Anuniwi.
Mama si ndo anatua mzigo?
Rudi kwa mama.
Kwa hiyo lazima ni upigane njia yote, usikubali kosa.
Sasa na wewe unapewa hela na unachiti kwa sababu gani?
Fresh Weekend.